Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama wote tunavyofahamu kuwa Haji Manara anatumikia kifungo cha miaka 2 cha kutojihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania, na pia alipewa adhabu ya kulipa shilingi milioni 10 kama faini kutokana na makosa hayo ambayo aliyafanya kuto na utovu wa nidhamu kwa dhidi ya viongozi wa shirikisho la soka Tanzania. Sasa Haji Manara wakati akiwa kwenye kipindi cha Lavidavi cha Wasafi FM amefungua kuwa kabisa kuna taarifa ambazo amezipata na sio nzuri na zimemuogopesha. Taarifa hizo amepewa na watu kama watano hivi zikimweleza kuwa kuna watu sasa wameanza kumsagia sumu kule FIFA ili afungiwe maisha kabisa. Haji Manara amesema kuwa nimepewa taarifa na watu watano, na kwa namna ninavyoelewa hili jambo linaweza likawa ni kweli kabisa kwamba hizo taarifa ambazo anapewa zinaweza kawa ni kweli kabisa kwamba wanataka afungiwe maisha yake yote kabisa asijihusishe na soka. Sasa Manara alisema hivi, leo nimepata ujumbe mmoja ambao kidogo umenishtua, na kwa namna ninavyojua ni kweli itakuja kutokea. Inaonekana kama mimi ninawashambulia TFF na itishia. Kwa hiyo nataka kukazia hukumu yangu FIFA. Yani Haji Manara anasema kwamba watu wameanza kusaga kunguni kama Waswahili wanavyosema kule FIFA kwamba huyu jamaa afungiwe maisha kwa sababu ameonekana kama kuwa adui wa TFF kama watu wanavyodai. Na Haji Manara amesema kuwa hii imekuwa ni hatari kwake na inaweza kumharibia reputation yake, hivyo anafikiria kufanya namna nyingine sahihi ya kuokoa ugali wake na kuendelea kuokoa brand yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu. Ikumbuke kwa siku za hivi karibuni Haji Manara amekuwa akieleza kwamba amefungiwa, lakini kuna watu ambao bado wanamwataka, kuna waandishi wa habari ambao bado wanamfuata maadui zake, na ameongeza kuwa kwamba kuna watu ambao wamelipwa, wapo kwenye magrupu ya WhatsApp wanamshambulia yeye. Kwa hiyo amesema anaamua kuachana na mpira na kusogea mbali kabisa, na kama ile swala la FIFA amesema limemuogopesha zaidi kwa sababu yeye anaupenda mpira, na kama watu wameanza kufanya figisu mpaka kwenye shirikisho la soka duniani FIFA, hii inakuwa ni hatari zaidi. Hivyo anafikiria kuachana na mpira na kwenda kufanya mambo mengine ili kusudi awaache labda watu wapumue ambao wamekuwa wakimshambulia mara kwa mara. Wewe una mtazamo gani? Unadhani Haji Manara yuko sahihi kuachana na mpira au wao wanaenda kumsagia kunguni huko FIFA wapo sahihi? Basi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kule tunakuwekea mijadala mbalimbali ya kimichezo, tunazungumza michezo, na wewe pia unaweza kupata nafasi ya kuchangia. Till next time, bye bye.